Mujibu wa takwimu za shirika la World Wide Fund for Nature, asilimia 31 ya ulimwengu ni misitu, lakini zaidi ya ekari 420 zimeharibiwa tangu mwaka 1990. Humu nchini ekari 12,000 huharibiwa kila mwaka. Hata hivyo, sheria kuhusu uhifadhi wa misitu inazipa jamii fursa ya kutangamana katika shughuli za kuhifadhi misitu hiyo.
Kulingana na katiba ya Kenya, taifa hili linapaswa kuwa na jumla ya asilimia 10 ya misitu. Awali kulikuwa na mipango ya kufikia kiwango hicho kufikia mwaka wa 2030. Hata hivyo, katika hotuba yake mwaka 2018, Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza malengo hayo yafanikishwe kufikia mwaka wa 2012, mwaka ambayo unabisha hodi katika muda wa miezi michache ijayo. Hii ina maana kwamba Kenya inapaswa kuchukua hatua ambazo zitaokoa ekari milioni 5.1 ya misitu iliyoharibiwa kufikia mwaka ujao. Kwa mujibu wa taasisi ya uchunguzi wa misitu, shughuli hii inahitaji upanzi wa miche takriban bilioni 2. Jambo la kusikitisha ni kwamba takwimu za Wizara ya Mazingira na Misitu inaonyesha kuwa Kenya hupoteza ekari 12,000 ya misitu kila mwaka, hali ambayo imesababisha Kenya kuwa miongoni mwa mataifa ambayo yana uhaba mkubwa wa miti duniani. Mwenyekiti wa shirika la jamii ya uhifadhi misitu ya Ololua, Chris Mureithi, anasema huenda asilimia ya misitu ikawa hata chini zaidi ya takwimu za serikali, kwani serikali haijahesabu miche ambayo huharibika kwa sababu ya kukosa kushughulikiwa baada ya upanzi. Mureithi anasema azimio la kuongeza misitu litafanikishwa tu iwapo serikali itashirikisha jamii.
Hapo beleni tunajua ya kwamba watu walikuwa wanaona msitu kama mahali ya kwenda nikate mti usiku ama asubuhi mapema ama jioni, niende nishome mkaa ama niuze kuni ama nitumie kuni mimi mwenyewe. Watu walikuwa wanaona msitu si wao.
Miongo minne iliyopita Kenya ilikuwa na asilimia 12 ya misitu. Hata hivyo, misitu hiyo imeharibiwa na kupungua hadi asilimia 2 tu. Kufuatia hayo, serikali ilianzisha juhudi za kupanda miti. Juhudi za jamii ya Ololua ni mojawapo ya mbinu zitakazoisaidia serikali kufanikisha mpango huu.
Once the act was done, now it allowed the community to come and play part in sustainable conservation of the forest. Remember before, people saw forest as belonging to KFS. It was not theirs. So it was like, msitu ni ya KFS.
Kulingana na shirika la jamii ya Ololua, mfumo huu ni muhimu katika kuongeza misitu nchini kwa sababu unazipa jamii kama hizi ari ya kuboresha misitu yao.
Hii kuhusika kwa wananchi kumesaidia sana kwa sababu wananchi wameanza kuona msitu kwa mwelekeo mwingine kabisa. Wameanza kuona kwamba badala nikate mti, heri niweke mzinga wa nyuki, mimi niwe navuna asali mara tatu kwa mwaka, nitapata faida kuu kuliko kukata ule mti. Mimi niko na faida kwa sababu nimepewa ruhusa ndani ya msitu kuweka nasari yangu, kuweza kumeesha mishe. Kama unaleta ng'ombe yako unafuga hapa, naenda unatoa maziwa nzuri, unauza maziwa, unapata nini? Kitu unatia kwa mfukoni.
Kadri idadi ya wanadamu inaendelea kuongezeka, ndivyo mahitaji yao ya makazi, mashamba ya kilimo, miundo msingi, kawi na kadhalika inavyozidi kubainika. Wahifadhi wa mazingira wanasema kwamba wadau wote wanapaswa kushirikiana ili kuepuka janga linalokodolea jicho kizazi kijacho.
Ni jukumu la vijana, wanaelewa masomo ambayo wamepata shuleni, na hasa wakati huu ambao system of education imebadilika. Haijakuwa tu ya kusoma darasani, wanatembea, wanaanza kuelewa mapema umuhimu wa mambo haya. Pia hawa vijana ambao sana sana wamehusika kwa hizi hafla za kuhifadhi, tunaanza kuona mtindo wa wanapata rasilimali hiyo ikiwasaidia kifedha.
Juhudi za kuhifadhi mazingira hazijakuwa rahisi, ikizingatiwa kuwa shughuli za binadamu zinachangia pakubwa katika kupungua kwa misitu.
SGR imekuja, lakini pia ilikula msitu wetu sana. Ilikula kilomita 2 kwa upana wa mita 80, I think ni 80. Imekula sana, na kwanza ilikula mahali kitovu cha msitu wa maana kabisa.
Development, urbanization has its own share of problems. One of them, the key is pollution. We have seen a lot of dumping. Recently, the Ngong dump site was closed by the county government of Kajiado. So people are finding it very easy to bring their waste in the forest Because they do not want to incur the cost of transporting their waste.
Jamii ya Ololua ni mfano mwema wa jinsi jamii inavyoweza kushirikiana na serikali kuhifadhi mazingira.
This attainment of forest cover is not just, people should not just take it just for the forest. Even the adjacent community like us, if you have a plot of 100 by 10, 100 by 50, which is the minimum small one, you should also have like 10 trees in it if possible, or 5 trees in it. If you have a shamba of an acre also, have at least 20 or 15 trees, so that this tree cover we are talking about, we are not just talking about gazetted forest or community forest.
Sio msitu wa Ololua pekee ulio na changamoto. Misitu wa Mau katika eneo la Bonde la Ufa, Embobut katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, msitu wa Maragoli katika kaunti ya Vihiga na msitu wa Ngong pia imekumbwa na changamoto za uhifadhi. Wataalamu wa mazingira wanahimiza juhudi za serikali na jamii katika kuhifadhi mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanaathiri ulimwengu mzima kwa sasa. Maji ni uhai. Hapa ninaposimama miaka 10 iliyopita ulikuwa ni mto mkubwa, lakini sasa unakauka. Hii ni kutokana na uharibifu wa misitu. Wanamazingira sasa wanaonya dhidi ya uharibifu zaidi ya misitu. Emily Chebet, msitu wa Ololua katika kaunti ya Kajiado.